Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya
Hello. Mwah. Vijana wataelekea hotelini kwa ajili ya kupumzika. Maanake ni kwamba tutakuwa na masaa kama 8 ama 9 hivi ya kusafiri hadi kufika Cairo. Tukifika vijana wanapumzika. Kesho tarehe 22 rasmi tunaanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu. Safari yetu tumejitahidi kuona ni kwa namna gani na kwa fupi ili wachezaji wasichoke, lakini kama haitoshi tupate muda wa kupumzika na kufanya mazoezi zaidi tukiwa pale Misri. Ukiangalia ratiba yetu, tuna siku mbili za kufanya mazoezi pale Cairo. Tuna tarehe 22 kwa maana ya kesho insha Allah, na tarehe 23 ambayo yatakuwa ni mazoezi ya mwisho. Siku hizi mbili zinawatosha wachezaji kuzoea hali ya hewa ya pale Misri pamoja na mazingira yake. Maana yake ni kwamba tarehe 23, tarehe 24 siku ya mchezo, vijana wetu watakuwa wamekamilika na wako tayari kwa ajili ya vita yetu ya marudiano dhidi ya Al Ahly.
Umeongea na benchi la ufundi, umeongea na madaktari, ripoti kiujumla tangu jana, kuna mchezaji yeyote mwenye injury? Lakini pia benchi la ufundi limekuambiaje kuhusiana na morali ya wachezaji kuelekea kwenye huo mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly?
Matokeo ya sare ya 2-2 dhidi ya Al Ahly yamewafanya wachezaji wetu kuongeza umakini na nguvu zaidi ya kupambana. Kwanza kila mmoja ameamini ya kwamba inawezekana. Unajua kupata goli mbili mbele ya Al Ahly sio jambo dogo. Ukiangalia hivi karibuni ni lini Al Ahly amepoteza, ameruhusu goli mbili. Alifungwa na Pyramids mwezi wa 7, alifungwa na Mamelodi mwezi wa 5, mwezi wa 4 wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo hicho kipindi tunaona ni kwa namna gani huyu mtu ni mgumu, lakini Simba tumeweza kupasua ngome na kupata magoli mawili. Sasa wachezaji wetu wameona ya kwamba inawezekana kwenda kuipambania Simba, na morali waliokuwa nayo na malengo waliojiwekea wenyewe tu kama timu kwamba twende tukawatoe Al Ahly. Na mimi niseme tu kwamba hakuna ugumu wowote tunaouona mbele yetu. Al Ahly anafungika vizuri tu. Ni jukumu la wachezaji wetu kupambana kama ambavyo walipambana jana kipindi cha pili. Tukifanya vile, Al Ahly anafia nyumbani kwake.
Na jitihada na kuna kudra. Jitihada inakuwa ya mwanadamu ambaye anafanya kila ambacho kinaweza kufanyaje kufanyika. Kudra inakuwa jambo la Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunaamini katika msemo mmoja anasema kun fayakun.
Kwa hiyo kudra ndo haijatokea, lakini jitihada imeonyesha.
Nimesema jitihada wachezaji wameonyesha, watu wamepambana, lakini kudra anasemaje? Inakwenda kuamua. Na ndio maana nikasema sisi Waislamu tunasema kun fayakun.
Unaiona Tobla kuendelea mbele kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika?
100%, 100%. Naamini timu yangu bado mapambano yapo, dakika 90 zinakwenda kuamua Misri. Ninachokiamini mimi kama Kisugu, huwa nje ya nchi tunacheza vizuri kuliko ni ndani ya nchi. Mwaka jana tumecheza na klabu ya pili kwa ubora katika barani Afrika, Wydad Casablanca. Baadhi yenu waandishi wa habari wengine mlisema nazo clip Simba anakwenda kufungwa goli 8. Nini kilitokea? Niwaambie wana Simba, tunakwenda Misri, tunakwenda kupambana na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Lakini haya maneno yako ya kishujaa pengine huwa unakuja kujifichia kwenye kivuli cha kusema ni mashindano makubwa, Ahly ni timu kubwa. Wisi kama vile unakuwa kusema kwamba mnakwenda kupanda ushindi, mnaikosea heshima Ahly kwa kile ulichokisema hapo awali kwamba ni timu kubwa barani Afrika.
Kwani wewe mwandishi uamini kwamba Simba timu kubwa barani Afrika? Wewe mwandishi uamini kwamba Simba ni timu kubwa barani Afrika?
Naamini.
Unaamini? Sasa unaulizaje katika swali ambalo
Sababu kwani nimekuuliza hivi? Unaposema kwamba 100% unakwenda kushinda Ahly kwenye dimba la Ahly pale, alafu wewe mwenyewe baadaye unakuja kusema kwamba Ahly ni timu kubwa zaidi, yani kama vile tayari ushagaranti kwamba Ahly sasa yuko wiki kwenu. Kusema 100% ni kama umeishua 100%.
Sisi tunakwenda kupambana.
Mapambano.
Wanajeshi wako vizuri, wako sawa sawa. Ndani wanaingia wanamume 11 kwa 11 22. Naamini wanajeshi wa kupambana sehemu yote Simba tunao. Na ndio maana nikasema mwaka jana wakati tunakwenda kucheza Mohamed wa tano pale, sio? Kiwanja cha mpira kile. Lakini kilibaki, kiligeuka msikiti au ligeuka kanisani, watu walikuwa wanaomba. This is football. Ninaamini kila mchezaji wa Simba anajua kwamba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ambayo inakwenda kufanya maamuzi. Aima tukifanya vizuri tunakwenda, tukifanya vibaya tunafanyaje? Jinsi ambavyo unavyojua kina Shomari Kapombe, Mnavyojua akina Mzamiru Yassin, akina Fabius Mwamba Ngoma, akina Clatous Chota Chama, tunakwenda Misri, tunakwenda kupambana. Wana Simba tunaobaki, tubaki kwenye dua na sala. Naamini kwa uwezo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi tutakwenda kufanya vizuri.
Vipi wanaomwangushia mzigo wa lawama mabeki kama vile Shomari Kapombe, pia wanaomwangushia lawama kocha wa kwanza na striker ambaye si asili ya eneo lile ambaye na ni Kibu Dennis Prosper?
Nani anaangusha lawama? Kwa sababu unaona quality ya wachezaji, unaona namna ambavyo spirit, unaona timu ambavyo inavyocheza kimbinu, na ndio maana leo kila mmoja anashangaa kwa nini mwalimu wa kwanza na steka first half. Mpira una mipango yake.
Unataka kuniambia Kisugu hii Simba ni bora kuliko ile Simba ambayo ilimfunga Ahly goli 1-0 hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwangu mimi ilikuwa bora. Kwangu hii mimi ni bora.
Kivipi hasa?
Na ndio ambayo iko hivi sasa. Uwezo kuona bora kitu ambacho kilichopita miaka 10 kuliko ni kuangalia kitu bora ambacho ulichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa hivi sasa kilichokuwepo ni bora zaidi. Na ndio maana ukitaka kujua kikosi bora zaidi, na ndio maana
Kufungika wanafungika. Kufungika wanafungika. Ndio maana kipindi cha pili tulivyowapa pressure ukawaona wamerudi na wakajua kutaka kutufunga. Tumewashambulia sana, sema tumerudi lilokuja by mistake ndio lilokuwa limenani, lakini walikuwa tunaweza kuwa kuwafunga. Kwa hiyo kwao sio kwamba hawafungiki, wanafungika tu bila wasiwasi. Naamini kwa sababu si umeona Simba hii walivyofunga wakaona kwamba wao wako wakubwa zaidi. Tumekuja tumerudisha, tumeongeza. Sasa unacheza na Al Ahly alafu unarudisha na kuongeza, sio kwamba unacheza na EF. Huyu Al Ahly bwana, timu kubwa sana. Unakaa unamwangalia mchezaji mmoja analipwa mahela mingi sana. Mohamed Al Shanawi nadhani mshahara wake zaidi ya milioni 350 kwa mwezi. Kwa hiyo ina maana ni watu wenye utimamu mpaka unasajiliwa uko vizuri. Kwa hiyo tulikuwa hatuchezi na EF, lakini tumeonyesha ubora wetu na tumeweza kulinda kwa Mkapa yetu. Sio mtu aje hapa atoke ametufunga anaondoka, hapana. Tumepata draw, lakini tunataka tukashangaze kwao itakuwaje. Lakini ukimwangalia Robertinho, nilivyomsoma kocha Robertinho, mara kwa mara ugenini anacheza vizuri sana kuliko nyumbani kwa kipindi hiki cha karibuni, nyewe wenyewe mashahidi. Kwa hiyo naamini ataenda kufunga booster ugenini, jambo naamini litakuwa zuri tu.
Furaha kwa swahiba wa Ihefu. Watani. Wanafurahia.
Sasa akifurahia leo, kesho atalia, na kwenye kulia kilio chake kitakuwa cha kwikwi. Kuna yule winga mmoja yule hatari kama kafunga speed gava, sio pesi tau bwana, yule namba 12 nani? Kama namba 12 yule hatari kama kafunga speed gavana, maana anakufungisha na muangalia yao yao Otuhula atakavyokuwa anatambaa kama enzi yake atakavotambaa. Lakini ukiacha unamwangalia na yule namba 7 wao juu pale na nini. Kwa hiyo tunategemea sasa, unajua hii watu wanakuwa wanabeza tu, lazima tuwasifie Simba kwa sababu hata yule alobeza akasema kwamba kaichezea kamari Simba atafungwa 7, yule alotaka kumzalia watoto Diamond, umeona eh? Sasa tunamwambia atakuweka huko kwingine ndo pa kufungwa 7.
Kwa sababu kuna wakati mimi nasimama mbele ya media na laumu kwa mawazo yangu mimi binafsi kwamba kocha kwa mimi binafsi simuelewi, lakini kuna watu wanakuja na hoja tofauti, wanaona kama mimi mamluki, lakini unaenda kuiangalia Simba hii ya leo inapambana na giant mkubwa katika bara la Afrika, ni timu ya pili kwa vikombe duniani. Haitaki uende kwa majaribio kwamba Kibu Dennis umweke katikati, asili yake ni wings pembeni, anatokea akiwa pembeni. Leo hii tuna mastrika wengi wako nje, unamweka unamwanzisha Kibu, japo ni mfumo ambao yeye ameona kwamba unaweza kwenda kumsaidia, lakini kwa mimi sielewi Simba hii tunakwenda wapi.
Uelewi kivipi wakati mnasema kuwa this is Simba brother, kwa Mkapa toki mtu?
Of course, kwa sababu unaiangalia timu kama ya Simba ina concede sana kila mechi, imeshacheza mechi nyingi. Angalia kwenye ligi ya NBC tumecheza mechi 5 za ligi, tumeconcede goli 4, ina maana ni wastani wa kila goli moja kila mechi. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo ambayo yanajiendeleza ndani ya Simba pale, na ndio maana tunaadhibiwa mechi kama vile magoli mepesi ambayo tunafungwa, magoli ya kawaida mno ambayo sielewi ni kwa nini kocha anashindwa kukaa na vijana wake kuwaelezea Haya makosa madogo madogo kwenye defense yanajirudia, ni kwa nini? Mimi sielewi.
Nani sasa apewe lawama kwenye swala zima la kuruhusu magoli, mabeki au kocha?
Of course kocha anatakiwa kama kuna mfumo ambao yeye anawafundisha wachezaji wake, umekataa, unabadilisha mfumo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hii mimi naona kabisa kwamba kuna vitu fulani ndani ya Simba vinakosekana. Aidha kocha wa viungo anashindwa kuwapa wachezaji wake kitu, au la kocha mwenyewe anashindwa kufikisha kwa wachezaji. Hapo ina maana management nzima lazima iangalie hivi vitu vinajirudia. Na mimi nakuhakikishia brother, tusipokwenda kwa discipline kule, aibu itakayotukuta kule Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Lakini kuna ukuta wa Jericho amerudi tena, Inonga Baka beki tegemezi, bado mna wasiwasi wana Simba?
Of course, angalia kuna wing moja ilikuwa anaitwa Reda Slim yule. Amesumbua sana. Kasumbua mno kwa sababu Miquissone alikuwa unamuona anapokuwa na mpira. Akipokonywa mpira au akipoteza mpira anatembea. Ina maana anampa kazi kubwa sana Kapombe na Mzamiru kuingia kwenda kuziba sehemu ambayo iko wazi. Kwa hiyo Mzamiru ametumia energy kubwa sana kipindi cha kwanza. Na ndio maana kocha alifanya mabadiliko kumbadilisha kuingia Kanuti. Alichoka, alitumia nguvu kubwa, lakini yote hayo ni Miquissone juu alikuwa hatembei. Akipoteza mpira yeye anatembea. Yaani kama vile anakwenda kwenye harusi. Kwa hiyo hivi vitu mimi nasema kabisa kwamba Miquissone kwa sasa hivi anatakiwa atafute fitness ili aingie kwenye ushindani. Bado Miquissone yule ambaye tulikuwa tunamuita Konde Boy sio huyu sasa hivi anatakiwa aingie kwenye ushindani. Tunampa pressure kubwa kwa sababu kocha mwenyewe alikiri kwamba Konde Boy amerudi ana weight kubwa. Sasa hivi amemwandalia programu ya kumpunguza uzito na pia anamtafutia fitness ili arudi kwenye ushindani. Kwa hiyo mimi nahisi kabisa sasa hivi Miquissone inatakiwa asipewe dakika za mwanzo, apewe dakika za mwisho za kumalizia 15 20 zinamtosha ili kurudisha kiwango chake.
Matumaini ya mnyama kuendelea mbele kwenye michuano hii unaiona kwa asilimia ngapi?
Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, una matokeo ya kikatili sana. Kwa hiyo siwezi kutabiri kwamba Simba ndo ametoka au Al Ahly ametoka. Hayo ni mapema sana. Tusubiri tuone, haijaisha mpaka ishe. Dakika 90 ndio tutaamua nani anakwenda.
Ulivyomwona Al Ahly anakuja kucheza dhidi ya Yanga, unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani kulinganisha quality ya timu hizi mbili kwa kipindi cha hivi karibuni?
Of course mimi naweza nikasema kwamba Yanga anaweza akamudu energy ya wao bwana, kwa sababu Yanga ana asili ya viungo wengi na wanatembea. Hali ukicheza nao mpira wa slow na wako nyumbani, wewe upo nyumbani, ina maana wao wanalizika na ile wanaingia kwenye kopi yako, wanafurahia mchezo wa slow na pasi fupi fupi, kwa sababu huo ndo mfumo wao. Simba aliingia hivyo. Simba inatakiwa place hawa kwa spidi kali, na hawa ndo wanavyoitakiwa ucheze nao, lakini ukienda nao slow nao wanataka kopi kama hiyo, mwisho wa siku wao wanataka sare tu kama leo wamefurahi. Nafikiri umeona mwenyewe. Mimi naamini Yanga wanaweza wakacheza tofauti, kwa sababu leo kocha nafikiri alikuwepo, management Yanga alikuwepo, wamekopi kitu, wameondoka na kitu kujiandaa na mechi yao ya makundi.
Kwa sababu mchezo huwa una matokeo ambayo ya kufurahisha na kuhuzunisha. Binafsi nasema nimefurahi na matokeo, lakini si sana, kwa sababu najua huu mchezo unaporuhusu goli la ugenini ni madhara sana kwako, kwa sababu mgeni huwa inapaswa usiruhusu apate goli. Lakini tulivyocheza kipindi cha kwanza tumeacha makosa makubwa mpaka wenzetu wamepata goli, tukashindwa kuzuia kutokana na makosa ya wapinzani. Kwa hiyo kiuhalisia tunafurahi, lakini japo sio sana.
Naona matumaini ya mnyama kuelekea mbele zaidi kwenye michuano hii ya FL kwa namna ambapo mmecheza leo, lakini pia kwa matokeo ambayo mmeyapata kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Unajua matumaini sijipi 100% kwa sababu unajua mchezo wa mpira ni makosa. Unapofanya makosa mwenzio anakuadhibu. Kama tumeweza kufanya makosa nyumbani, tumeruhusu goli mbili, inawezekana ugenini tukafanya vizuri, lakini sijipi 100% kwa sababu mfumo wa kocha si mbaya sana, lakini kuna wakati kocha naye afikirie, kwa sababu unajua kuna wachezaji wa muhimu ambao wapo benchi. Si kwamba wote hatuwapendi, wote ni wachezaji wetu, tunawapenda, wanafanya vizuri, lakini kuna wale wachezaji wa muhimu ambao tunaona kabisa mchezaji huyu hakupaswa kutoka kufanywa hesabu, kwa sababu wapinzani walikuwa wanapata shida kupitia ule mchezaji. Kama Luis Jose Miquissone alikuwa ameutawala sana mchezo, lakini kocha alivyomtoa Luis Miquissone kidogo timu ikawa imepwaya. Alafu upande wa Shabalala na upande wa Shomari Kapombe bado kuna matatizo, kwa sababu Shomari Kapombe alikuwa ameshachoka. Ilipaswa kocha aangalie kama ni Israel Mwenda aje kumuingiza mapema ili amsaidie nani Shomari Kapombe, kwa sababu Kapombe ni mchezaji mzuri, lakini kuna wakati pumzi inafanyaje inakata. Kwa hiyo kocha asiingie na matokeo ya kukariri. Kila mchezo una njia yake ya kufanya na una kikosi chake, mfumo jinsi wa kucheza. Lakini tuliocheza nao ni timu kubwa ya Afrika, ni timu kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima kocha anapoingia katika mfumo wa kwake yeye, basi aangalie, asiingize mfumo wa kubahatisha.
Sasa mechi inayofuatia ni marejeano pale Misri. Unaiona Njia ya kwenda hatua inayofuatia ni hatua ya nusu fainali kwa mnyama.
Ndio maana nikasema sijipi 100% kwa sababu nikisema najipa 100% kisoka inawezekana, inategemea tu na siku hiyo inakuwaje katika mchezo, lakini kimatokeo kwa jinsi tulivyofanya hapa kuruhusu goli, yani kumpa mpinzani kupata goli, bado kuna tatizo. Alafu lingine, kocha ifikia hatua hawaamini hata wachezaji wengine kwa sababu wamesajiliwa ili kwa kufanya kama Chilunda, si ndio? Ukiangalia kama Moses Phiri leo hii mechi ilikuwa inamfaa kwa sababu Chilunda ana spidi, anaweza kuchomoka, anaweza kusogea karibu na goli. Lakini unamuingiza Boko dakika za mwisho. Alafu Boko ni mchezaji ambaye huwa anategemea mipira kutupiwa, sio mchezaji ambaye kutafuta mipira kwenda kufunga.
Shukrani sana. Bana mzee
Asante.
Huu ni mpira. Hii Ahly ni timu kubwa na Simba ni timu kubwa. Watu wanafikiri ile Simba ya zamani. Hii mechi ilikuwa mechi ya kiakili, mechi ya kikubwa hii. Sio unaingia tu pu pu pu. Ahly wenyewe walikuwa ulimi nje. Sawa? Kwa hiyo ndio maana tumetoka draw. Ina maana mechi bado kabisa, lolote linaweza katokea. Mpira hauko hivyo. Yaani kwa sababu umefungwa nyumbani eti lazima ukafungwa ugenini. Sio, wao wameshinda, sisi tunaweza tukashinda. Sawa? Kwa hiyo mechi bado mbichi kabisa. Mimi naona timu imecheza vizuri, imecheza kikubwa. Hii mechi inaamuliwa na wachezaji wakubwa, ni mechi ya wakubwa hii, ya kikubwa. Sasa watu wanafikiri labda sijui labda ucheze kama PlayStation. Hakuna kitu kama hicho.
Watu wamekuwa wakilalamikia, kama umesikia shabiki ambaye mwenzako hapa alikuwa akizungumza kwa kile ambacho amekisemea kuhusu sabu baadhi ya wachezaji, unadhani alikuwa sahihi?
Hayuko sahihi, hawajui mpira. Mimi mpaka leo nacheza mpira na miaka 50 nacheza mpira, najua mpira unavyochezwa. Sawa? Boko ni mchezaji experience. Sawa? Watu tu wanasema eti Boko Boko nini? Wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini baadhi ya wachezaji walikata pumzi. Hata Ahly wachezaji walikata pumzi. Sawa? Miquissone alikata pumzi. Hana match fitness Miquissone, lakini kacheza kwa uwezo wake. Sawa? Shomari alikata pumzi, ndio maana kampumzisha. Na kuna pumzi. Phiri wanasema lazima aingie, sio lazima. Kwa mfumo wa kocha Phiri ataenda kuanza kule, hawajamuona. Sawa? Kule atacheza. Kwa sababu sasa hivi ni dakika 45 za mwanzo. Bado dakika 45 zingine. Sawa? Unasikia? Ni mechi ambayo hii ni nusu kwa nusu. Sawa? Kwa hiyo mpira unadunda, lolote linaweza likatokea. Wamepata mbili na sisi tukapata tatu hata kwao. Wamefanya makosa mawili tumewaadhibu. Sisi tumefanya makosa tumeadhibiwa. Kwa hiyo mechi bado mpya. Sawa, dakika 90 bado dakika 90 zingine. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Hey, how are you?
Kikubwa ni mwalimu aangalie makosa ya mechi ya kwanza, wapi amekosea hasa kwenye eneo la ulinzi, kuanzia kwenye kiungo cha chini mpaka eneo la central back, pesi ya kushoto na kulia, maana yake full back namba 2 na namba 3, kuna makosa mengi yamejitokeza pale. Mwalimu Robertinho afanyie kazi kuna siku hizi mbili. Kama atakuja na majibu sahihi ya makosa hayo, maana yake anaweza akapindua meza kwenye mechi inayofuata. Eneo lingine ni eneo la ushambuliaji, kuna kutengeneza nafasi ambazo timu inazipata. Leo ukiangalia kiungo chetu hakikutengeneza nafasi nyingi. Yes, tume mechi karibia 7 ambazo tumecheza za mashindano, 2 za kimataifa, 5 za ligi, tulikuwa tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini leo hatujatengeneza nafasi nyingi sana kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake walikuwa more compact kwenye eneo la kiungo cha ulinzi na kwenye eneo la defensive, maana yake ulinzi wa mstari wa mwisho wa ulinzi. Namna gani ambavyo mwalimu Robertinho atakuja ajibu sahihi namna ya kuifungua timu ambayo inakuwa iko compact kwenye eneo la ulinzi, kuifungua, maana yake lazima apate kiungo mnyumbulifu ambaye anaweza kaifungua eneo la chini. Kwa hiyo wao Robertinho Vieira ni mweredi wa soka, ni mwalimu wa mbinu, ameona makosa ambayo tumeyafanya hapa kwenye hali za nyumbani, binafsi anaweza akiyafanyia marekebisho. Tunaweza tukaja na majibu sahihi kwenye mechi ya 24 na hatimaye tukatoa katika hali za nyumbani. Kwenye mpira inawezekana. Kwa hiyo bado hatujakata tamaa. 2-2 kwetu sio nzuri, lakini sio mbaya pia kifootball, kwa sababu anything can happen. Unaweza tukaenda tukapata goli la kwanza la haraka haraka, tukachanganyikiwa, tukawapiga la pili wakachanganyikiwa, tukapiga la tatu, dakika 90 naisha 3-0 tukapita. Unaweza, kwa inawezekana.
Lakini matokeo magoli ambayo mlikuwa mnayapata nyinyi, ilikuwa mkipata tu goli azipita hata dakika ngapi unarudisha goli. Pengine kulikuwa na shida gani kwenye hiki?
Shida ilikuwa ni kujitambua kwenye eneo la kujilinda. Unajua ukishapata goli unakuwa umejisahau, furaha inapitiliza. Yaani unashangilia kupitiliza, unasahau umeacha eneo lako la goli wazi. Kwa hiyo wachezaji walikuwa hawarudi haraka mchezoni. Ukipata goli unatakiwa urudi haraka mchezoni, uache kushangilia, urudi haraka kujipanga. Maana yake ufanye transition to defensive mapema, kuziba space. Sasa sisi tunashangilia sana, tunasahau kurudi kwenye maeneo yetu ya asili ya ukabaji. Hatimaye wao wanaanza quick, wanaanza haraka haraka kwa sababu ni maturity. Hawa ni quality player kubwa sana ambao wana akili kubwa. Wamecheza Madrid, umeona walipigwa 4, lakini Madrid alipelekwa mpira mkubwa sana. Unaelewa? Mimi nilishuhudia ile finali ya World Cup ya mwaka huu iliyofanyika pale Morocco ya vilabu.
Alicheza hapa National Ahly pamoja na Real Madrid, unaelewa? Madrid alipelekwa mpira mkubwa sana japo alishinda, unaelewa? Kwa hiyo wana mbinu nyingi. Kwa hiyo ukishakuwa timu kama hii, utakiwa kushangilia ukifunga. Unafunga chukua mpira, weka katikati, tulieni. Acha mashabiki washangilie kwanza. Nyie mmesha cover space kwa haraka haraka, unaelewa? Ndio maana haikupita dakika mbili tukarudishwa goli. Haikupita dakika mbili wakasawazisha. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa ndio hapo. Kwa hiyo mwalimu Robertinho ajikite hapo kwenye kuwa umakini, kujua kwamba hii ni timu kubwa, unaona kwa kigusa kidogo anaondoka chini kwa sababu wanajua wanatakuja kutafuta draw au kushinda kwa ushindi mwembamba ili shughuli wakaimalizie kwao. Unaelewa? Kwa hiyo lazima sisi na sisi tuandae mipango mikakati endelevu na mizuri thabiti namna ambavyo tunaweza kushinda away. Kule away hatuende ku defense. Twende tukacheze wote, tushambulie wote, tuzuie wote.
Shambulie.
Ndio tunaweza tukawini. Tukishambulia wote maana yake tukipata goli watachanganyikiwa.
Lakini mwaonaje sasa wapinzani wenu leo?
Ni wazuri.
Wazuri.
Timu namba moja barani Afrika, timu yenye quality kubwa.
Wanasema kama leo imecheza kama mtego hivi, yani imecheza kawaida sana.
Wewe kawaida.
Vipi mtego kawaida hiyo?
Wao wamecheza finali leo hapa. Unaona kila mmoja akitoka pale, Mohamed Kahraba mfungaji wao bora wa muda wote ametoka sujudu chini.
Hii ni fainali.
Maana yake umeona jinsi ambavyo hali ilikuwa tete uwanjani. Unaelewa vizuri? Alikuwa na haha na hanta kwenye maeneo yote. Hii mechi kubwa, Percy Tau umeona hajamaliza dakika mchezo, katoka nje. Maana yake mechi ni kubwa hii, kazidiwa na yeye. Unaona? Ameingia Hussein El Shahat, kapata nafasi mbili za wazi, ameshindwa kuzitumia kwenda kwenye goli. Maana yake mechi ni kubwa, mianya ilizuiliwa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sio mechi ndogo. Mtu kama Percy Tau, most payable player hapa Afrika, analipa milioni 236 kwa mwezi. Unafikiri ni mechi ndogo? Hii mechi ni thamani, ina thamani ya fainali ya kombe la dunia hii mechi. Kwa sababu unazungumzia bingwa wa Afrika mara 11, timu namba 1 barani Afrika anakutana na timu namba 7 barani Afrika. Sio mchezo. Yes.
Imekuwa surprise kumuona Jose Miquissone ambaye ameicheza Al Ahly ameanza leo kwenye kikosi, lakini tumemuona hajazimaliza dakika 90 za mchezo.
Yes, amecheza vizuri sana Miquissone. Umeona utulivu alikuwa nao, zile turning, receiving balls, touching balls, dribbling, unaona with speed, with anticipation kuna maeneo ya pace ya one third ya uwanja eneo lao was very fantastic leo. Leo amenisurprise sana. Amebadilika sana kwa hali ya juu. Unaona kikubwa ambacho alikuwa anakikosa ni ile speed na ile quick accuracy ya mchezaji na ile fastness ya maamuzi. Hicho ndicho ambacho alikuwa anakikosa leo, lakini otherwise kila kitu ambacho amefanya leo was very fantastic kwenye eneo lake, unaelewa? Lakini mwalimu wa mbinu, unaona mabadiliko ambayo ameyafanya yamezaa matunda. Hiyo ndio mwalimu wa mpira, mwalimu wa tactics. Sisi tumetoa mbili mbili. Subiria Ngogwe, so wacheza hapa group stage. Watapata ngapi hao? Nzi wa kijani.
Ndio mnachokisubiri sasa hivi.
Tunasubiria. Sisi tunatoa mbili mbili, wamecheka. Wasubirie kuna group stage.
Yaani kubwa tusubirie Kazi wanayo.
Mimi nitakuwepo hapa. I will promise nitakuwepo. Kama nitakuwa niko hai, nitakuwepo.
Lakini vipi ubora wa Kibu Dennis ambaye tumemuona amefunga tena goli lingine?
Yule Ronaldo yule.
Kibu Dennis ni mchezaji bora wa Afrika. Ni mchezaji bora wa Tanzania kwa sasa. Ni bonge moja ya mchezaji. Na mwalimu amemtoa tu kwa sababu tu anataka kufanya kila mmoja apate hii nafasi ya kucheza. Lakini alikuwa hana sababu za kutoka. Inawezekana bado aliumia. Unaelewa? Ni bonge moja ya mchezaji, ni driver. Leo amecheza namba 3 kama umemfuatilia. Amecheza side 10, amecheza mchezaji wa mwisho kama namba 9, lakini pia amecheza kama winga eneo la kulia na kushoto. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni drivers, ni bonge moja ya mchezaji ambao ukiwa naye, yani Simba tukipata wachezaji watatu kama Kibu Dennis, tunachukua ubingwa wa dunia. So Afrika tu.
Kocha alizungumza wakati tu anafika, naona kama watu walikuwa hawamuelewi kuhusiana na Kibu Dennis, lakini sasa hivi mnaona matunda yake. Pengine mnajivunia vipi kwa Kibu kuwa mchezaji wenu?
Mimi najivunia kwa sababu ni Mtanzania. Kibu Dennis ametupeleka AFCON, si mnakumbuka? Yes, uchezaji wake bora dhidi ya Algeria, timu ya taifa imekwenda AFCON. Kibu Dennis kuna vitu vingi anatuofa. Ni mchezaji bora, ni man, yani ni mchezaji mwenye quality ya hali ya juu daraja. Hapa kulikuwa kuna waandishi fulani wanatoka Abu Dhabi Sports hapa na Canal Sport na DStv. Walikuwa wanamzungumzia Kibu Dennis hapo nje. Unaweza kusikia msimu ujao labda anachukuliwa Belgium au Paris au anakwenda Ufaransa. Sasa kama channel kubwa, waandishi wakubwa kutoka Abu Dhabi Sports, kutoka DStv, kutoka Canal Sport wanamzungumzia Kibu Dennis. Walikuwa nani yule mchezaji yule? Yaani wanamzungumzia, wanamwambia kocha Robertinho. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye we feel proud to kuwa naye. Na uliona shughuli yake, aliwakanda Ngogwe mbili msimu uliopita. Aliwafunga na hapa hadi Mbagala, kipa kidogo aelekee mochwari.
Alipiga hapa Mbagala.
Kwa hiyo binafsi mchezaji mzuri, na Kibu Dennis yupo mechi inayokuja dhidi ya Yanga African.
Kipa alilala.
Kwa hiyo hayupo, haumii. Kwa hiyo ni mchezaji wetu, na kule mjini Cairo Kibu Dennis amemwambia mwalimu pale Robertinho, umeona anamfuata kocha, don't be worried. Anamwambia don't be worried. We are going to, anakuambia we are going to win kwenye ardhi yao nyumbani. Anamwambia Robertinho. Kwa hiyo anaweza Kibu Dennis akapindua ardhi. Wewe utarajia Kibu Dennis angetoa quality kama aliyoitoa dhidi ya Algeria kule away. Timu bora Algeria ya Afrika, unajua?
Lakini Kibu Denis alipata shot on target, aliwasumbua sana wakina Mahrez pale uwanjani, unaelewa? Kwa hiyo sisi Simba tuna imani kwamba tunaweza tukaenda kupindua meza away na tukafanikiwa kupita. Haya ni mashindano na haishi mpaka imeisha, unaelewa? Na mwalimu Robertino anakuambia why not? Unaweza, it is possible, inawezekana. Kwa hiyo inawezekana qualify.
Kwani mmeenjoy kwa leo jamani?
Kwanza hatuendi kujilima.
Si Ngogwe, yani Ngogwe.
Wamewateka?
Wewe baada ya shangilia, yani baada ya sisi kwanza nimefurahi leo.
Shangilia tu moja. Shangilia bado.
Mwenye mpira wake, rais wa mpira wa Afrika wa dunia, yani mwenye mpira wake duniani Gianni Infantino kwa kinywa chake amesema hapa, Simba is the best club in Africa, is the one of the top 10 best club in Africa. Maana yake ametuverify kwamba sisi timu bora 10 tumo ndani, na leo ametupa heshima yetu hapa.
Anawajua.
Simba ndio baba wa mpira Afrika. Umesikia maneno yake, sio yangu. Kwa hao Ngogo watupishe, sio hadhi yetu sisi. Haya mashindano makubwa ndio maana leo hawapo. Unaona vizuri? Wote kwa nyumbani kwao tuangalie TV, sisi tuna shine hapa. Dunia nzima tuangalia. Watu bilioni 7.8 wameangalia hii tukio, na mimi Dr. Mohamed Hamis nimeonekana, nimeweka historia.
Kiwango cha Onana kwa siku ya leo unakizungumziaje?
Onana ni mchezaji mzuri, isipokuwa huwa kinachomkabili ni pressure. Yes, kutaka kufanya mambo mengi kwa wakati mfupi, unaelewa? Yes, lakini pressure yake ikitulia, ikiwa chini, ikiwa average, atakuja kutupa cream nzuri sana ambayo kila mmoja atamwimba Willy Essomba Onana. Isipokuwa ni pressure tu ndo ambayo inamkabili kwa sasa hivi. Unajua wakati mwingine ni mchezaji mkubwa, amekuja na profile kubwa huko alikotoka, anataka kuonesha kitu kikubwa hapa. Anaanzaje kuonesha kitu kikubwa? Amekuta kuna kadhia kugombania namba. Kila mchezaji anataka namba kucheza, na maana kuna kazi ya ziada ambayo anatakiwa kuifanya Willy Essomba Onana. Unaona anapata nafasi, anataka kuonesha kwa prove mashabiki kwamba mimi ni sajili sahihi kuja Simba. Anafanyaje? Pressure kubwa kama hii, watu 60,000 wamejaa hapa, ina maana pressure inamzidi mchezo, ndio maana anakwenda off game, lakini otherwise ni mchezaji bora sana ambaye tunaye.
Shukrani.
Kila heri.